Tarehe 7 ya mwezi wa 4 ni kumbukumbu ya kifo cha Steven Charles Kanumba. Of course, kama umetembelea kwenye mitandao ya kijamii utakuwa umekutana na posti mbalimbali za mastaa ambao wanajaribu kueleza hisia zao, na ikiwa ni sehemu tu ya kumwenzi marehemu Kanumba kwenye siku yake hii ambayo tunafahamu alifariki. Sasa Wema Sepetu ambaye huyu aliwahi kuwa ni mpenzi wake, lakini wamefanya kazi kwa pamoja kwa muda mrefu kidogo enzi za uhai wake, ameweza kuposti picha kadhaa kwenye akaunti yake ya Instagram. Kila picha ameiwekea maelezo yake. Kwa mfano, alichoanza kukiandika ameandika tu "Keep resting easy my bubu", alafu akaendelea hapa chini "In our hearts always and forever", kwa maana kwamba ndani ya mioyo yetu milele daima. Akaendelea sasa kuelezea hizi picha ambazo ameziweka. Picha ya kwanza, kwa mara ya kwanza bubu wangu amepata awadi yake ya kwanza ya John Riber, na hii picha inamuonesha Wema Sepetu akiwa na Kanumba hapa wameshika hii tuzo. Picha ya pili, moja katika scenes za movie yetu ya kwanza ya pamoja, A Point of No Return. Na kwenye hii picha ya pili anaonekana Wema Sepetu akiwa amekaa, alafu Kanumba kamshika bega hivi, na hii ni scene ambayo ipo kwenye ile movie ya A Point of No Return, bonge moja la movie kama ulishawahi kuitazama.
Yep.
Picha ya tatu, moja kati ya scenes za movie ya pili, Red Valentines. Na kwenye hii picha ya tatu anaonekana Kanumba akiwa ameshikwa koti na Wema Sepetu. Hopefully kama uliweza kuitazama hii movie basi utakuwa unaikumbuka hii scene ukiona hii picha. Picha ya nne, tulikuwa kwenye band Akudo Impact. Bubu alipenda sana muziki wa band. We used to have a good time. Na kwenye hii picha ambayo Wema anaizungumza inaonekana Kanumba akiwa anacheka, alafu Wema kama kamwegamia hivi kwenye bega na nini. Picha ya tano, mapenzi tele, ona macho yetu, tulikuwa so in love. Na kwenye hii picha ya tano inaonekana walikuwa wamepiga tu hapa, alafu Kanumba na Wema amesimama hapa, and then unaona the way ambavyo wanatabasamu. Alafu hapa chini akamalizia kuandika "I miss you so much, loving you all day every day bubu", kwa maana ya kwamba nakukumbuka sana na kupenda siku zote na mara zote, au vipi? Of course baada ya kuandika hivyo kumekuwa kuna comments nyingi sana. Kama unavyofahamu, Wema Sepetu nimesema alishawahi kuwa ni mpenzi wa marehemu Steven Kanumba, lakini vile vile walishawahi kufanya kazi za pamoja, na kama haitoshi kuna mengi sana ambayo Wema aliongea, unakumbuka kwenye interview ambayo aliifanya akaweka kwenye application yake kuhusiana na kutoa ujauzito wa Kanumba na vitu vingine vingi sana ambavyo anahisi hata mpaka sasa hivi bado vinamuumiza hali ya kuwa Kanumba hayupo duniani.
Yes. Yeah, ni kweli, ni kweli kabisa. Na mtu kama Wema Sepetu ikifika siku ya leo ni lazima tu atamkumbuka kwa sababu tunaelewa ni mtu ambaye alimshika mkono na kumleta katika kiwanda hiki cha filamu Tanzania. Watu kumjua Wema Sepetu ni kazi ya Kanumba.
Yeah.
Alimuona, akamwamini na akampa nafasi. Umeona, watu wengi tukamfahamu Wema kupitia Kanumba kwenye kiwanda cha filamu. Kwa hiyo kiukweli, post ambazo ameziandika Wema akimzungumzia Kanumba, utapata picha ni mtu ambaye hawezi kumsahau. Unajua katika maisha kama kuna mtu alikufanyia kitu kikubwa sana hasa katika maisha ya kila siku, lazima utamkumbuka. Kwa hiyo kwa mtu kama Kanumba utaona leo mastaa wengi wakimzungumza Kanumba kwa namna tofauti tofauti, kila mtu akimzungumza jinsi ambavyo yeye anajua.
Yeah.
Kwa hiyo kwa Wema Sepetu tunafahamu kumuona katika filamu ni yeye Kanumba ambaye alimshika mkono. Na nakumbuka kuna interview moja alifanyaga Wema akimzungumzia Kanumba, ningependa tusikize kidogo.
Okay.
Kusema ukweli, mi naweza kusema kwamba mimi nisingekuwa movie star kama isingekuwa Kanumba. Mimi nisingejiingiza kwenye mambo ya filamu kama isingekuwa Kanumba, kwa sababu yeye ndo alioniingiza kwenye masuala ya movie. Mimi kwanza nilikuwa sijui hata kwamba nina talent ya kuigiza. Nilikuwa yani I didn't know that I could do that, kwa sababu from there kwanza ni ndio nilikuwa niko fresh from Miss Tanzania, unajua eh? Kwa hiyo ni mimi nilikuwa tayari nimeshajiweka kwamba mimi I'll always be a model, na mimi hapa my plans from Miss Tanzania mwaka wangu ukiisha naenda into modeling. Kwa hiyo mimi hata sikufikiria kwamba nitaingia into acting.
Yeah.
Okay, maneno ya Wema Sepetu hayo.
Yeah.
Anavyoongea unaweza kupata picha kwamba watu nitakuwa waelewe Kanumba alikuwa ni zaidi ya mpenzi kwa Wema Sepetu. Alikuwa ni kama baba kwake, kwa sababu kwenye sanaa kamuingiza yeye, kamtengeneza na nini na kumweka mpaka leo ambapo tunamuona Wema Sepetu. Umaarufu mbali na kwamba alipata umaarufu kupitia mambo ya umisi na nini, lakini kwenye upande huu wa movie Bado alama ya Kanumba itaendelea kubaki kwenye moyo na akili ya Wema Sepetu.
Yeah. Mm.
Yeah.
Ni kweli ni kabisa. Unajua unapata picha, anasema kwamba Wema baada ya kumaliza masuala ya Miss Tanzania, kutoka hapo hakuwahi kuigiza hata siku moja.
Yeah. Mhm.
Kulikuwa na wasanii wengi katika filamu wakubwa ambao wanafanya sanaa hii, lakini ni Kanumba ambaye alimuona Wema akaona kitu, japo kulikuwa na wasanii wengi ambao wanafanya filamu, lakini Kanumba yeye akaona kuna kitu kwa Wema Sepetu, umeona, akaamua kumsaidia na Tanzania ikamjua.
Yeah. Mhm.
Leo Wema tumemjua katika filamu kupitia yeye. Kwa hiyo kiukweli kuna haja ya yeye Wema kila siku kumkumbuka, hawezi kumsahau.
Mhm.
Umeona, ni ngumu sana.
And by the way, ukiacha masuala ya movie, Wema ana vingi sana vya kukumbuka kuhusiana na Kanumba. Kama unaelewa, mwanzoni nimekugusia kuhusiana na hawa walishawahi kuwa wapenzi, na kwenye interview ambayo Wema aliifanya and then akaweka kwenye application yake ile Wema app, kwenye interview ile nilitafsiri, nilichambua kidogo hapa kueleza kile ambacho amekisema mle.
Yeah.
Aliongea vitu vizito sana na anasema unajua Wema ana struggle sana kupata mtoto eh?
Yeah.
Na ni kitu ambacho amekuwa akihangaikia kwa muda mrefu sana. Amefanya mpaka namna nyingi mbalimbali kutumia dawa na nini, lakini mwisho wa siku bado haijaweza kumsaidia. So kwenye interview hii alisema kwamba anahisi pengine Kanumba amemwachia laana kwa sababu kipindi ambapo wapo kwenye mahusiano alibahatika kushika ujauzito wa Kanumba wa kwanza, wakautoa kwa makubaliano ya wao wote wawili, kwa maana ya Kanumba na Wema, kwa mujibu ambacho walikiongea Wema kwenye hiyo interview.
Yeah.
Lakini akaja akapata ujauzito wa pili tena. Kwenye ujauzito huu wa pili Wema alikuja kuutoa bila Kanumba kujua.
Ndio.
Unaona, ila anasema alikuja kugundua baadaye, lakini hakuchukulia serious hivyo kwa sababu ni kitu ambacho pengine alikuwa hana uhakika nacho.
Yeah.
Lakini Wema ameweka wazi kwamba alitoa mimba ya pili vile vile ya Kanumba. So ni vitu ambavyo pengine vimekuwa vikimtesa, na anasema kwamba Kanumba kabla ya kufariki siku chache alikuwa anamtafuta sana Wema Sepetu akutane na nini, lakini Wema kidogo mambo yake akawa mengi, akawa ubize na nini, ikawa inashindikana hiyo kuonana. So anasema kwamba hata hizo siku za mwisho kipindi walivyokuwa wanapata nafasi za kuonana, Kanumba akawa anamwambia kwamba wewe mwanamke, wewe una watoto wangu, wewe hautapata mtoto na mwanaume mwingine yoyote yule, unaelewa, una watoto wangu.
Oh. Yeah.
So yale maneno ni kama alikuwa anamnenea Wema Sepetu, yamemwathiri sana, na yeye mwenyewe amefika kwenye point anajiona kama pengine Kanumba yale maneno ya kusema kwamba Wema hutapata mtoto na mwanaume yoyote yule ni kama ilikuwa ni laana kwake, unaona.
Nice.
Kwa hiyo ni kitu ambacho unaona kabisa hata Sepetu anasema kwamba bado anampenda Kanumba. Of course ni mwanaume wake ambaye pengine wa kwanza, mbali na hao wengine ambao walikuwa nao huko nyuma ambao watu wajui, inawezekana huyu ndo mwanaume wa kwanza ambaye pengine alimweka kwenye sehemu fulani nzuri, kumpa umaarufu na nini, na kumuonesha connection kibao kwenye maisha haya mengine ya kuigiza.
Yeah. Yes, ni kweli hapo unajua unapata picha yani ni kama kwa sababu unajua kama unavyosema Chris, Wema alizungumza akaweka wazi kwamba alitoa mimba ya Kanumba.
Yeah.
Umeona, pengine labda asingetoa angepata mtoto.
Mhm.
Leo anahangaika kutafuta mtoto na Kanumba hayupo. Kwa hiyo nadhani anatamani pengine labda angemzaa yule mtoto, ingekuwa ni kama kumbukumbu.
Yeah. Mhm.
Umeona, akimwona yule mtoto basi kama vile ameachiwa alama na Kanumba.
Alafu tu imagine hivi, kwa mfano ingetokea kuna mtoto wa Kanumba na Wema Sepetu yupo mpaka leo.
Umeona eh? Ese.
Angalia tu kwamba Wema bado yupo kwenye peak, ni maarufu mpaka leo, na kila anachokifanya, kila anachogusa kinakuwa kikubwa kutokana na kwamba amekuwa na huo umaarufu, ana nyota hiyo ya kupendwa sana.
Yeah.
So imagine upepo wa Kanumba ambao alikuwa anapendwa kipindi kile na nini, angeacha damu yake, mtoto ambaye amepata nayo Wema Sepetu, trust me, tungekuwa na mtoto mwingine ambaye ni star zaidi.
Se. Yeah. Star. Yeah, kabisa.
Yeah.
Ni kweli. Na nadhani hicho ndio ambacho hicho kitu nadhani kinamuumiza sana Wema Sepetu.
Mhm.
Anatamani yani angekuwa na mtoto tena na Kanumba.
Yeah.
Umeona, ingekuwa ni naamini hata familia zao pia wangetamani kuona hicho kitu.
Mhm.
Eiza mama yake Wema, mama Kanumba, umeona kuacha mjukuu, unajua.
Yeah.
Kwa hiyo na Wema anaumia kwa mengi.
And by the way, niliona kuna interview Mama Kanumba amefanya, anasema kwamba baada ya kuona kile ambacho amekisema Wema kuhusiana na Kanumba, kwamba anahisi kwamba Kanumba akamwachia laana na nini, Mama Kanumba akasema kwamba Wema atafakari, kama ataona inafaa basi amtafute Mama Kanumba, waende hata kanisani wakaombe na nini, ili kuondoa hizo laana ama hayo maneno ambayo pengine Kanumba amefariki alafu kwamba hakuyafuta hivi, yalikuwa bado yanaishi kwenye akili ya Wema, yanaishi kwenye ulimwengu wa maisha ya Wema na nini.
Yeah. Yeah. Yeah.
So Mama Kanumba alimwambia hilo, sijui kama Wema alilichukulia serious na kuamua kwenda kumfuata, wakaona namna gani pengine wanaenda kwa mujibu alichosema Mama Kanumba, hata kanisani kufanya ibada na nini, At least kama hiyo laana kweli ipo iweze kuondoka. So ni kitu ambacho kwa kweli kimekuwa kinamuumiza na yeye anahisi kimekuwa kikwazo kikubwa sana kwenye masuala yake kuhangaika kupata mtoto.
Kwa sababu Wema anaamini kwa asilimia kubwa kwamba ameachiwa laana na Kanumba. Yeye anaamini kabisa hicho kitu. Inabidi afanye hivyo ambavyo amesema Mama Kanumba.
I think so, kwa sababu kama ame struggle miaka yote hiyo analia nini, hata mtoto mmoja tu, mara zinakuja sijui masuala kwamba kuna matatizo kwenye mfumo wake wa uzazi. Utakumbuka hata alivyoingia kwenye mahusiano na Idris alipata ujauzito akatoka. Unaona, so ni vitu ambavyo ye mwenyewe ameshaviingiza kwenye imani ya kwamba pengine yale maneno ya Kanumba yanamtesa kwenye roho yake. So I don't know kama wataweza kuona inafaa kumsikiliza, I mean kusikiliza ushauri wa Mama Kanumba, waende kanisani kama Mama Kanumba anavyosema, wafanye ibada, pengine kuondoa hizo laana ambazo Wema anadhani zipo, au vipi?
Yeah, ni kweli.
Anyway, una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.